Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, leo wache nikusogeze moja kwa moja kwenye kurasa za magazeti, na ni magazeti ya udaku. Kwa wale ambao huwa wanapenda burudani zaidi, basi mimi nitakusogeza kwenye kurasa za magazeti ya udaku upate kutazama ni habari gani kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kurasa za mbele, na ni habari gani pia ambazo leo inabidi uzifahamu, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 14 ya mwezi wa 4 2020. Sasa kwa kwanza naomba tuanze na gazeti la Risasi ambapo anakuambia Pasaka ya machungu kwa mastaa wa Bongo Flava. Pasaka ya machungu kwa mastaa wa Bongo ni vile hakuna tena kutoka na kwenda kuenjoy na marafiki wala kukutana kwa ajili ya kuenjoy. Naambiwa huyu ndiye bilionea anayempa kiburi Tanasha. Unaweza ukajipatia gazeti hili la Risasi ili uweze kusoma yote haya ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili la Risasi. Huyu ndiye bilionea anayempa kiburi Tanasha, ampa mjengo na magari ya kifahari. E bwana, hii ni habari kubwa sana ambayo inaonekana. Inaonekana Tanasha, anaonekana bilionea pia. Ukiangalia kwa mbali kwenye hili gazeti unaweza ukawa unaona hapa kwenye kimshale ambacho kinamuonesha Tanasha. Oh yeah, habari kubwa sana ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti, na tukiwa tunakusomea gazeti la Risasi. Huyu ndiye bilionea anayempa kiburi Tanasha, ampatie mjengo. Na juzi tumeona kwamba Tanasha alikuwa anatangaza kuhamia kwenye mjengo fulani hivi. Wao wameweza kufichua kwa undani, wakisema huyu ndiye bilionea ambaye amekuwa akimpa kiburi Tanasha, ampatia mjengo pamoja na magari ya kifahari. Pia unaweza kuangalia namna ambavyo habari kubwa zinaonekana hapa. Unaona ni kwa namna gani ambavyo wanaonyesha nyumba ya Tanasha kwa mbali, unaweza kuwa unaiona na gari mbili hapa, na inasemekana hiyo ndio nyumba Tanasha ambayo anaishi, kama ambavyo alishawahi kuja Insta Live na tulishakuletea hiyo habari pia. Lakini pia magari ambayo yanaonekana hapa pembezoni ni magari ambayo inasemekana Tanasha amenunuliwa, magari mawili fulani hivi ambayo Hasbillion nimeyapata like now, na ningesema acha nisogeze kwa ajili yako pia. Unaambiwa Waziri Shonza amvua nguo Madam Rita. Waziri Shonza amvua nguo Madam Rita ni habari ambayo inamuonesha mshindi wa BSS 2020, lakini pia Madam Rita pembeni, na pia anaonekana hapa ZARI pamoja na Tanasha. Ni gazeti la Amani ambapo wanasema Only God Can, na hilo ni gazeti la Amani. Na unaambiwa watoto wa ZARI amziba mdomo Tanasha, watoto wa Diamond, then wanasema ZARI amziba mdomo Tanasha. Ukilipata gazeti hili la Amani inakuwa rahisi kuweza kuipata hii habari kwa undani zaidi na kuweza kujisomea yote ambayo yameandikwa ndani ya gazeti hili. Mimi nitaupitisha kwenye kurasa za mbele, kurasa za juu, kurasa ambazo zimeweza kunifikia ili uweze kutazama kila ambacho kinaendelea. Unaambiwa ni siku chache baada ya kuwasiliana na Mont, ZARI amziba mdomo Tanasha, na unaambiwa ni siku chache baada ya kuweza kuwasiliana na Mondi. Bwana Mondi ni Diamond Platnumz na ZARI ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kumzalia watoto wawili, mtoto wa kike mmoja pamoja na mtoto wa kiume mmoja. So ZARI amziba mdomo Tanasha ni baada ya kuweza kuwasiliana na Diamond Platnumz, na ni baada pia Tanasha kuweza kutoka Dar es Salaam na kuelekea Kenya, ambapo sasa hivi ndipo anapoishi na mtoto wake ambaye amempata na Diamond Platnumz, na ndo mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz. Nadhani kwenye swala la familia Diamond Platnumz, wewe mwana Hasbillion unaipata vizuri, na ndivyo ambavyo mambo yako, na mimi ninazidi kusogezea habari zote hizi za kurasa za magazeti live kupitia hapa HBTV. Tunayo pia habari nyingine na gazeti lingine, tukiachana na gazeti la Amani, nalo ni gazeti la Risasi.
Mchungaji airudisha ndoa ya Amber Rutty. Bwana Daviri pamoja na Amber Rutty wamerudiana. Nimeandika kwamba mchungaji airudisha ndoa ya Amber Rutty, ni gazeti la Risasi. Mara pap, Nandy mikononi mwa Harmonize. Bwana Nandy ameshatangaza ndoa bwana. Risasi mnanipeleka wapi nyie? Nandy tayari ameshatangaza ya kwamba amevishwa pete siku ya jana, na tumeweza kuona ya kwamba Nandy na Billnass kwenye usiku ambao umetangazwa wao kuweza kuvishana pete ya uchumba, tayari tumeshajionea hilo. Nandy tayari ameshavishwa pete ya uchumba na Billnass, na wao pia ameweza kuandika hivyo, Nandy mikononi mwa Harmonize. Habari zaidi ukurasa 3. Nadhani hii habari tayari mwanazuoni tumeshakusogezea. Ni habari ambayo ilikuwa inazungumzia kwamba Nandy pamoja na Harmonize wanaenda kutengeneza kolabo, na kolabo yao tayari imeshatengenezwa, kolabo yao tayari bado tu kuachiwa. Inasemekana kwamba Harmonize ndo mtu pekee ambaye aliweza kuandika huo ujumbe ya kwamba anayo furaha kuwaletea kolabo yake pamoja na Official Nandy, mrembo ambaye anatamba sana Tanzania kwa kuwa mrembo mwenye uwezo mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Ni habari ambayo tayari tumeshasogezea, ni habari ambayo ni njema iwapo kama ikitokea. So hiyo ndo habari ambayo mimi ilibidi nikusogezea asubuhi hii ya leo kutoka kwenye gazeti la Risasi. Nandy mikononi mwa Harmonize na mchungaji airudisha ndoa ya Amber Rutty. So unaweza ukapata gazeti lako la Risasi na ukaweza kujisomea vyote ambavyo vimeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili. Tunalo gazeti la Ijumaa ambapo naambiwa utajiri wa mke wa Ben Pol ni wa kutisha sana. Wao wameweza kuandika habari hii kwenye gazeti hili la Ijumaa, na Hasbilion na kusomea kama ambavyo wao wameweza kuliandika. Kwenye gazeti hili la Ijumaa wanaonyesha picha ya mrembo wa Ben Pol kwa mbali, unaweza kuwa huioni vizuri, lakini kwa mbali inaonekana picha ya gari na mrembo pia Ben Pol akiwa yuko kwenye gari hilo. Ni gari la kifahari kidogo, na Hasbilion pia nimeisogeza kwa namna ambavyo wao wameweza kuiandika ili uweze kutazama kile ambacho kimejitokeza. Unaambiwa Samuel Eto'o ampigia saruti Diamond Platnumz. Samuel Eto'o ampigia saruti Diamond Platnumz ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele, na pembezoni anaonekana Diamond Platnumz na pembezoni anaonekana mtu mwingine ambaye sijamtambua kirahisi hivyo, lakini nahisi ndo Samuel Eto'o ambaye anazungumziwa kwenye gazeti hili la Ijumaa. Nadhani ukipata gazeti hili leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi huu wa 4, unaweza ukapata airtime ya kuweza kujisomea gazeti hili kwa undani zaidi na ukatambua ni nini ambacho kimeweza kujitokeza. Ijumaa unaambiwa Eto'o ampigia saruti Diamond Platnumz. Sasa kwenye upande wa habari za udaku nilikuwa na gazeti hili la Ijumaa ambapo vichwa vya habari vikubwa zaidi ilikuwa ni hicho cha Eto'o kumpigia sauti Diamond, lakini pia ufafanuzi juu ya utajiri mkubwa zaidi wa mke wa Ben Pol ambao wao wameweza kuniandikia hapa na kuweza kutufikishia asubuhi hii ya leo. Nilikuwa na gazeti lingine tukiachana na gazeti la Ijumaa, ilikuwa ni gazeti la Risasi ambapo habari kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na mchungaji kuirudisha ndoa ya Amber Rutty. Mara pap pia tukaona kwamba Nandy pamoja na Harmonize kuweza kuingia wote pamoja, Nandy mikononi mwa Harmonize, habari ikiwa inapatikana ukurasa wa 3, ndipo ambapo ameweza kuisogeza hii habari. Na pembezoni unamwona Harmonize hapa kwenye kiboksi kidogo, then pembezoni anaonekana Nandy pia, na habari ikawa imefikishwa kwa namna kama hiyo. Ukiachana na gazeti la Risasi, nilikuwa nina gazeti pia la Amani ambapo nasema kwamba Waziri Shonza amvua nguo Madam Rita, ikawa ni habari kubwa zaidi ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Amani. Lakini pia watoto wa Diamond unaambiwa ZARI amziba mdomo Tanasha, ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa imepewa kipaumbele kabisa kwenye gazeti hili la Amani. Na ni siku chache baada ya kuwasiliana na Mont, yani inasemekana ZARI ameweza kumziba mdomo Tanasha siku chache mara baada ya yeye kuweza kufanya mawasiliano ya karibu na Diamond Platnumz. Lakini pia nilikuwa na gazeti la Risasi ambapo naambiwa habari kubwa zaidi ilikuwa huyu ndiye bilionea anayempa kiburi Tanasha, amempa mjengo pamoja na magari ya kifahari. Ikawa ni habari kubwa sana ambayo ilikuwa inaonekana Kwenye ukurasa wa mbele. Kwa juu kulikuwa kuna habari ambayo inasema Pasaka ya machungu kwa mastaa wa Bongo Flava, habari ambayo ilikuwa nimekusogezea. Hawakusema mastaa wa Bongo Flava, mimi nimesema mastaa wa Bongo Flava, Bongo Movie, mastaa wote duniani kote, corona imewanyima show ambazo wangezipiga msimu wa Pasaka, na habari zingine kama hizi ambazo zimejitokeza kwenye kurasa hii ya gazeti la Risasi. So ukijipatia gazeti hilo inaweza kuwa rahisi kuweza kusoma habari zote ambazo zimeandikwa ndani ya gazeti hili. Kwa sasa mimi nakuacha, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine kwa undani zaidi. Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.